Mashahidi wanne kati ya 10 wametoa simulizi zao kuhusiana na kupotea kwa Brian Odhiambo, mvuvi aliyetoweka Januari tarehe 18 mwaka huu mikononi mwa maafisa wa shirika la wanyamapori. Mashahidi watatu walisimulia jinsi waliwaona maafisa wa KWS wakimchapa Brian kinyama kabla ya kumuingiza kwenye gari lililokuwa ndani ya mbuga ya wanyama Ziwa Nakuru asiwahi kuonekana hadi leo. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge sasa anatupa maelezo zaidi.
That some
Kusikilizwa kwa kesi ya kupotea kwa Brian Odhiambo aliyekuwa mvuvi katika Ziwa Nakuru imeng'oa nanga rasmi hii leo, miezi 4 tangu kupotea kwake.
Nilikuwa nafua nje hapo, nje hapo
Agnes Oluoch, shahidi wa kwanza, alisimulia jinsi aliwaona maafisa 6 wa shirika la wanyamapori wakimkimbiza Brian ndani ya mbuga la wanyama wa Ziwa Nakuru. Anasema walimfuata Brian hadi nje ya mbuga hiyo na baada ya kumkamata wakampa kichapo cha mbwa. Ilikuwa saa 4 asubuhi.
Nasema uliona akikimbizwa?
na game rangers wanne
Yes.
wakamfikia, wakamwangusa, wakamchapa vibaya, vita mbaya.
Carlos Otieno, kakake Brian, alikuwa shahidi wa pili. Alisimulia jinsi alifahamishwa kuhusu tukio hilo na mfanyikazi wa mbuga hiyo, na baada ya kufika eneo la Manyani alimpata kakake tayari ameingizwa ndani ya ua la mbuga hiyo.
Mmoja alikuwa ameshika Brian mkono, mmoja hii mkono, mwingine amemshika hii mguu. Sasa Brian unajua amehang hapo katikati. Wengine wanamchapa mabuti za huku kwa tumbo, wanampiga piga hivi mabuti, wanampiga mabuti, wengine wanampaka paka hizo magafa hizo.
Alieleza jinsi juhudi zake kuzungumza na maafisa hao 6 wa KWS hazikufua dafu, kwani walimuingiza kwenye gari na baadaye kuondoka naye.
Na mbele ya koti.
Elizabeth Ouma, mamake Brian, kwa upande wake alisimulia jinsi walizunguka katika vituo tofauti wakimtafuta Brian bila mafanikio.
Kufika saa 10 mi mwenyewe nilienda Bondeni police station kuangalia, si kumpata. Waliniambia watu wa samaki bado hawajaletwa. Nilichukua hii mguu yangu mbaya mpaka Central Police Station. Central Police Station waliniambia hakuna mtu wa samaki yeyote ameletwa hapa.
Ni ukweli.
Kesho yake, Alvi Aoko, mkewe Brian, alifika katika ofisi ya maafisa wa KWS iliyoko eneo la Kimathi jijini Nakuru, na jibu alilopewa na afisa mmoja mkuu wa KWS lilimvunja moyo.
Alichonielezea ni wana gereza huko ndani, kisha akanieleza kama bahati mbaya walimweka kwa maji ata float within 48 hours.
Aidha, alieleza jinsi siku hiyo vijana 13 kwa ushirikiano na maafisa wa KWS na polisi kutoka Bondeni waliruhusiwa kuingia mbugani kumsaka Brian. Maafisa 6 ambao ni Francis Wachira, Alexander Lorogoi, Isaac Ocheng, Alex Kimayo, Evans Kipsang na Abdul Rahman Ali walipinga kosa la kumshika Brian kwa nia ya kumfunga. Kesi hii itaendelea mwezi wa Julai tarehe 7. Mahakama imemtaka mkurugenzi mkuu wa KWS kutoa vifaa vinavyotumika kufuatilia magari na vidhibiti mwendo vya magari mawili katika mbuga la wanyama la Ziwa Nakuru chini ya siku 7, huku mashahidi 6 wakisubiriwa kutoa ushahidi wao. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV, Nakuru.